Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
Huyu amezoea kuogelea mtoni.
Haufanani na kitu kingine. Hayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unafanya
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wataalamu wa kuogelea.
Haufanani na kitu,
Jamaa tete amejitupa, anajirusha.
haufananishwi na kitu.
Wataalamu wa kuogelea.
Yule kule anapiga picha yule. Unapiga picha au unacheza?
Halo, rekodi bwana.
Kabisa ndugu mtangazaji ELIEZA NGIRUKE.
Hiyo ndio tunasema.
Useme mawili matatu hapa. Ndugu ELIEZA NGIRUKE, sema mawili matatu. Ni wakusikiliza wananchi na wanachuo.
Kiukweli ni kama unavyoona ndugu mtazamaji wetu kwamba ni eneo la kihistoria kweli ambalo Mungu amelifanya. Na ona ndugu yetu hapa ni mtaalamu, ni kuna kina kirefu ambacho wataalamu wamekipima, wamejua hakina mwisho. Kwa lakini kuna ndugu yetu hapa, yeye anaogelea hapa na ameweza kuenjoy mahali hapa na anafurahia kuwepo mahali hapa.
Hapa ndio penyewe.
Hapa sema hapa ndo penyewe. Yaani ni raha mstarehe, ni waterfalls maeneo ya Kyela. Ukifika Matema Beach, ukifika chuo cha Biblia na ufundi Matema, watakuleta moja kwa moja mahali hapa.
Kwa kweli.
Sasa ndugu yangu Masai,
Tunashukuru ndugu mtangazaji.
Naam baba.
vipi habari ya huku?
She.
Inajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Rafiki, kweli Mungu ajabu.
Kule kwetu kule ipo hii.
Hii kitu hakuna rafiki.
Haipo.
Haipo kabisa, jaribu kuangalia kila kitu tambarare kule jangwa jangwa.
Masai natamani kalete ng'ombe yake ije ichungie hapa.
Kabisa rafiki, maji mingi ipo ya kutosha.
Maji
Kule kwetu tunapopikia ugali na maziwa.
Aha, maji ndogo ndogo
Lakini kule huku hapa naona maji mengi. Bwana ametenda mambo ya ajabu rafiki.
inamwagika inatoka juu. Mpaka Masai inashangaa jinsi Mungu alivyotenda mambo makubwa.
Naam.
Hakika Yesu ni Bwana.
Mzee wangu, mzee. Habari yako mzee?
Salama kabisa.
Uliwahi tegemea kwamba utakuja kufika mahali hapa?
Mimi mwenyewe nashangaa, yaani maajabu ya Mungu jinsi
Lakini angalia maajabu ya Mungu.
Inapigwa kule.
alivyo Bwana, acha Mungu aitwe Mungu.
Utaenda kuambia nini ambao bado hajafika mahali hapa?
Naenda kuambia kwamba jamani, Mungu kweli ni muumbaji. Kuna vitu ambavyo yaani mandhari yake jinsi
Hebu jaribu kuangalia na huko
Angalia na picha.
mnavyotazama mazuri, hali ya hewa safi, yaani acha tu.
Yanakuwa mazuri.
Ila mimi nitamani nikafike mpaka pale, lakini natazama mahali pa kufika sioni.
Pale juu. Njia ya kufika mahali pale nadhani kuzungukia maeneo ya Njombe, ukazungukie kule au ukapandisha pale ukazunguka hivi, ila itakuchukua muda wa siku nzima.
Njombe sawa, ndio ndio, lakini anyway, madam nimefika hapa kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Ya usikumbuka mzee na hao waliopo pale wanatamani wafike hapa, na wewe uliopo hapa unatamani ufike pale.
Hapa chini natamani ufike pale. Kwa ni kama vile Mungu alivyomwambia Abraham kwamba Bwana yule
Wachukue na huko akina dogo.
Umechukua tayari.
tajiri aliyekuwa anasema kwamba mwambie huyo ndugu yako hajachovya hapa, akasema katikati kuna mfereji, manake wa kule wasije huku na wa huku wasiende kule.
Mkubwa sana. Na huku wasiende kule.
Kwa kweli kabisa
Ndio mfereji huu hapa. Asante sana. Nina kijana mwingine hapa, kijana wangu.
mandhari kwa kweli
Hakika hakika nipo.
Wiki, wewe kijana habari yako?
inapendeza.
Kwa kweli ni salama.
Wewe mwanangu,
Cameraman tuangalie huku.
Ya, kwa kweli ni salama kabisa.
Kijana habari yako? Hivi utegemea kwamba utafika mahali hapa?
Yaani sikutegemea kabisa kwamba kwa kweli najisikia furaha sana.
Unajisikiaje kuwepo mahali hapa? Na umeweka historia katika maisha yako, si ndio?
Yaani ya kwa kweli nimeweka historia kubwa sana.
Una neno gani la kuambia wenzao ambao bado hawajafika mahali hapa?
Yaani kwa kweli yani mimi ujumbe kuwapa kwamba wafike mahali hapa waje washangae maajabu ya Mungu jinsi yalivyo. Kwa kweli ni makubwa. Kibinadamu tusingeweza kufika, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefika.
Huyo ni Bwana
Huyo ni Bwana.
Lakini tuna mzee mwingine anaitwa Mzee Kombolilo, mwandishi wa habari nguli, ila amestaafu kwa sasa.
aliyetenda yote.
Karibu mzee wangu, karibu.
Nakushukuru ndugu mtangazaji.
Naye ni moja kati ya wazee ambao tumeongozana nao mahali hapa.
Nakushukuru sana mtangazaji wa chuo cha Matema Biblia na Ufundi, ndugu ELIEZA NGIRUKE.
Ndio, ndio.
Kwa kweli wapendwa, nilipokuja mwaka 2017, nilipokuja na mwalimu wangu Mwanjara, sasa ni marehemu Mwasonya, nikakwama njiani kwenye mti fulani hivi ili nitoke kwa kuondoka.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini leo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya ndugu mpendwa Mwansasu
Umefika?
baba,
amenitia moyo sana.
Umefika?
sasa ndani kuna vitu mmeweka
Kuna sehemu fulani eneo la Kamba kidogo nishindwe, niteleze, nikaanza kufikiria Mungu
Ndio, ndio.
vitu ndani.
wangu, je, nikidondoka hapa sitakunywa maji huko bondeni? Lakini namshukuru Mungu kwa kweli kuangalia uwepo wa Bwana, nikishangaa kwa kweli mtangazaji, kwa kweli Mungu ainuliwe sana. Ni ujumbe wa pekee kabisa kabisa.
Amina, amina. Ndio, ndio. Wapendwa watazamaji wa Matema Television, Ni watu ambao wanatoa ushuhuda zao mbalimbali kutokana na mazingira haya ambao wameweza kufika mahali hapa. Walikuwa kutegemea kwamba wangeweza kufika, lakini ni sehemu nzuri ya kuvutia. Lakini ni washauri watazamaji wenzangu mnaonitazama mimi hapa, hili eneo ni nzuri sana, liko maeneo ya Kyela. Ukifika Matema Bible School, ukifika mahali pale, wale watu watakuleta moja kwa moja kuweza kulishuhudia hilo eneo kubwa. Tuje tutalii katika utalii wa ndani. Kuna wengine wanaishi maeneo ya jirani lakini hawajawahi fika, lakini leo watu wamepata fursa na jinsi wanavyofurahia kufika mahali hapa. Ni sehemu ya kihistoria kweli. Ukiangalia jinsi maji yanaporomoka pale, kwa kweli unabaki unashangaa kwa sababu ya ukuu wa Mungu anavyofanya. Lakini chini kumekanyaga ni miamba tu ya mawe ambayo imezingira maeneo haya kuhakikisha hakuna mmomonyoko unaotokea hapa. Kwa yote haya ni maajabu ya Mungu. Kwa na mimi natangaza sasa kivutio hichi cha Waterfalls kuwa kivutio rasmi tangia sasa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kina Moze wale.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Hallelujah.
Huyo ni Bwana.
Asante sana, asante sana.
Hallelujah.
Hakika huyo ni Bwana.
Asante sana, asante sana.